Young Africans hatimaye umefika Kahama ikiwa ni kituo cha mwisho baada ya kutokea alipo makao makuu ya Young Africans Jangwani, Dar es Salaam, na hatimaye tumefika Kahama. Ni usiku takriban saa 6 kuelekea saa 7 hivi, na hapa yanafanyika mapumziko ya mwisho kisha kuanza safari ya kuitafuta Rwanda kunako mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya pili, Yanga dhidi ya Merreikh kutoka Sudani. Nataka nikuonyeshe jambo moja. Baada ya kufika hapa, mashabiki wengi wa Young Africans wamejitokeza kuwapokea mashabiki wenzao pamoja na viongozi wa kile ambacho wamekifanya kwenye msafara ambao umetokea Dar es Salaam. Njoo nikuonyeshe. Naitwa Diego, picha yako Paul Trend. Tuone namna ambavyo mashabiki hawa wanawapongeza viongozi, hususan meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe na wengine ambao wako kwenye msafara huu, na nini ambacho Ali Kamwe atazungumza nao. Karibu. Naam, hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao wameupokea msafara wa Yanga hapa Kahama, ikiwa ni kituo cha mwisho cha kupumzika hapa, kisha kesho alfajiri na mapema kuanza safari ya kuelekea Rwanda na kwenda kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya pili dhidi ya Merreikh kutoka Sudan. Kwa namna ambavyo unaona namna wanavyoimba na kupongeza kile ambacho viongozi wao wamekuwa wanakifanya. Private anatoa maelekezo hapa, mashabiki wawashe simu, wamulike tochi juu, wampokee meneja habari na mawasiliano na timu yao Ali Kamwe akiwa anateremka hapa. Ali Kamwe huyo. Kidogo tumpe meneja, tumpe afisa habari mic.
Aya, Diego. Ngoja mpe mic. Diego Mpenja.
Kidogo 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 tumpe msemaji mic.
Yanga oye! Daima mbele, daima mbele. Jipigieni makofi matatu ya nguvu sana. 70, ongeza makofi mengine. Wananchi, kwanza niwashukuru sana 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 kwa upendo ambao mmeuonyesha. Saa hizi nivumilie kidogo sababu sauti yangu imekauka. Kila naopita tunakutana na watu tunazungumza nao. Kwa hiyo niseme asante kwa mahaba ambayo mmeonyesha. Saa hizi ni usiku saa 6 inaelekea hii, lakini hamjalala, mnasubiri viongozi wenu wapite na mashabiki wenu wapite. Niseme asanteni, na mimi ahadi yangu kwenu ni moja tu. Tunakwenda Kigali kuendeleza dozi. Kwa hiyo kubwa kubwa, mnapokwenda kupumzika, tuombeeni dua, tusafiri salama, Tufike salama, lakini pia kesho mkiamka inshallah waombeni dua wachezaji wenu wawe fiti, Jumamosi wakaifanye kazi kwa ajili yetu. Basi niwatakie kila la heri, na sisi tunaendelea na safari. Picha saizi usiku hakuna picha. Asanteni sana bwana.
Leo ndio leo, leo kivumbi na jasho, twende! Leo ndio leo, leo kivumbi na jasho. Leo kivumbi na jasho. Hawa ni mashabiki wa soka, mashabiki wa Young Africans wa hapa Kahama wamejitokeza kuipokea timu yao baada ya safari ndefu kutoka Dar es Salaam na kufikia hapa Kahama kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya El Merreikh. Furaha yao ni kubwa na unawasikia wanazungumza ni kivumbi na jasho. Tuko Kahama, safari ni kuelekea Rwanda. Hii ni Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.